Hewala na shukran sana kwa daima kuenzi na kuchagua KUTV Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tunaanza na habari kuwa Rais Uhuru Kenyatta alitatizwa na hali mbaya anga iliyomfanya asihudhurie kongamano la tano la ugatuzi tangu mfumo huo ulipoanza nchini. Rais alihutubia kongamano hilo kwa njia ya video kutoka ikulu ya Nairobi, ambapo alisema kuwa nguzo nne za serikali yake ni mhimili ya kufanikisha ugatuzi nchini.
People will be sacked. People will leave their jobs.
Rais Uhuru Kenyatta amesifia hatua zilizopigwa katika mfumo wa ugatuzi tangu ulipoanza miaka 5 iliyopita. Akihutubia wajumbe 6,000 katika warsha ya ugatuzi katika kaunti ya Kakamega kupitia kwa njia ya video, alitaja hatua za ugatuzi kama yenye kuleta maendeleo nchini.
In a short period of years, we have firmly established a new tier of government and held two sets of elections to it. Indeed, as has been stated by some, more than a trillion shillings have been transferred to counties to bring essential government services closer to the people. And in those 5 years, we have established legislative processes firmly rooted in our county assemblies.
Hii ni kwa ajili ya katiba mpya ya mwaka wa 2010 iliyoleta mfumo wa ugatuzi ambapo serikali za kaunti zilileta huduma karibu na wananchi. Hii ndiyo sababu haswa ya warsha ya tano ya ugatuzi inayoendelea katika kaunti ya Kakamega, ambako wajumbe 6,000 wa ugatuzi na wataalamu wamekusanyika kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na ugatuzi.
So as we talk about food security, here we have enough food. The only problem, we don't have money in our pockets.
The issue you have talked about, 40%, might not be a pipe dream. This steady progress and commitment from our president, from the government, and you yourself, the senators, we will be able to achieve it.
The support the judiciary has given devolution is not only manifest in the exercise of its jurisprudential power, but also in its development policy and practice.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwa akizungumza kwa njia ya video kutoka ikulu ya Nairobi, serikali kuu imesambaza zaidi ya shilingi trilioni 6 katika kaunti za humu nchini tangu mwanzo wa ugatuzi.
We now have our first medical training college in that county. We owe that success first and foremost to the diligence of our people and to the leaders present in Kakamega as well as their predecessors.
Rais alitaja hatua mbalimbali zilizopigwa na kaunti mbalimbali ikihusiana na kuboresha huduma za umma karibu na mwananchi.
Our Kenyans expect no less than 100% food and nutrition security, and we must deliver this by 2022. This, governors, is no minor responsibility. Devolved governments are now owners of the last mile when it comes to addressing questions of productivity at the farm level.
Katika warsha hii ya nne ya ugatuzi, ajenda hizo nne za serikali ndizo zitatengeneza mada kuu ya warsha hiyo. Brian Itava, KUTV.
Watu watano wamepoteza maisha yao kule Isiolo na wengine kuachwa bila makao katika kaunti ya Makueni kufuatia mvua kubwa inaendelea kunya katika sehemu mbalimbali nchini. Pia mvua hiyo inaendelea kutatiza usafiri na biashara hapa Nairobi.
Jiji la Nairobi Jumanne asubuhi limepondwa na mvua kubwa ambayo iliandamana na kijibaridi kikali. Aidha, shughuli za usafiri na biashara zilisitizwa huku msimu wa masika ukizidisha makali yake kusababisha mafuriko na kuchangia msongamano wa magari. Isitoshe, lori la mkate lilianguka na wenyeji wa jiji la Nairobi wakaanza kung'ang'ania mikate badala ya kujaribu kuokoa walio ndani ya lori.
Shughuli katika barabara ya Nairobi Mai Mahiu zilisitishwa kufuatia mafuriko Jumatatu usiku. Hii ni kufuatia barabara hiyo kuporomoka kwa mara kadhaa ndani ya miezi miwili. Polisi walilazimika kuwasihi wahudumu wa magari kutumia njia mbadala hadi pale ukarabati utakapokamilika. Vilevile huko Naivasha, kituo cha kuokoa na kurekebisha tabia kinacholenga kuwaokoa watoto waliodhulumiwa kimapenzi kimefungwa ghafla baada ya mafuriko kutishia maisha ya watoto hao.
So barabara imeharibika, mvua iliponyesha iliweza kuflood barabara yote na ikabeba kila kitu kwa barabara. Hata kuingia na mguu kwa center ni shida kwa sasa. So ile kitu muhimu zaidi ni tuweze kupata barabara. Barabara ikitengezwa, tutaweza kufungua center, tufungue clinic, at least services ziweze kuwa zikiendelea polepole.
Watabiri wa hali ya anga wamesema kuwa mvua hii itaendelea kwa muda hasa katika maeneo ya bonde la Ufa. Hivyo basi wamewarai wananchi kukaa ngangari ili kupunguza maafa. Njamu Kiboi, KUTV.
Wakazi wa Saimosoi katika kaunti ndogo ya Baringo wamefanya maandamano kulalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Mtu mmoja aliuawa na wezi waliotoroka na mifugo. Wakazi hao sasa wanaisihi serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama pamoja na kuwasaka wezi hao.
Sisi tuko na uchungu sana tukiwa wamama. Kila mwaka tunapotesha wanaume, tumebaki tukiwa wajane. Tunataka tuone serikali muko wapi? Tulipotesha wanaume zaidi ya 1000. Wamama tumebaki tukilia, tumepotesha wanaume, tumepotesha watoto, tumepotesha mali zetu zote, tukienda kwa barabara.
OCPD hakuna kazi anatufanyia. Hii ni kitu ya kwanza. OCPD ya Saimosoi hakuna kitu anafanya. That's the first thing. Hiyo ni mpaka Chemolingot. Hiyo kama anapata shares kwa Pokot watuambie anapata shares, kwa sababu watu wetu hawezi huu hawa ili hali ng'ombe zinapita hapa na OCPD mwenyewe wanajua. Kama polisi ya Chemolingot na Nginyang ni ya Kenya, watuambie ni tofauti ile rules yao na rules ya hapa ni tofauti, watuambie. Kwa maana sisi tunajua uniform ile wako naye na ile bunduki wako naye ya kulinda sheria na kulinda haki ya mwananchi ni moja. Tunasikia uchungu sana kama wakaji wa Loruk, kama wakaji wa Saimosoi. Tumekataa na tumekataa. Na nasema na narudia mara 6 ama 15.